Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Msikilizaji, ni sehemu ya 5 ya simulizi yake Zuberi Maruma aliyohadisiwa au aliyoelezewa maisha halisi ya dada Melina. Lakini msimuliaji wako kwa njia ya sauti ninaitwa Sumai Salum. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi hapa Simulizi Club. Kama una kisa chako unahitaji pia nawe tuweze kukusogezea hapa, kutana na mwandishi huyu Zuberi kwa simu namba 0759 427653. Sawa. Jana sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo dada Melina anaendelea kuelezea historia ya maisha yake, jinsi alivyojiunga na uchawi mpaka alivyopata wokovu na kuja kuokoka. Kwa hiyo huko mbele tutapata kuja kujua dada Melina kwa namna gani atakavyokuja kuokoka na kutoka humo katika hiyo mikono ya kichawi. Na hii ni sehemu ya 5 msikilizaji, lakini nikikwambia tu ni basi siku ile pia ikapita akiwa amepanga lazima akutane na Ibilisi shetani. Sasa sehemu ile ya 4 msikilizaji, Melina sasa anawaza namna ambavyo atakavyomuokoa bibi yake. Sehemu ya 5 tunaanzia hapa. Basi siku ile ikapita nikiwa nimepanga lazima nikutane na Rusfa ili nijue ni kitu gani kilichomkumba bibi yangu na jinsi ya kumsaidia. Sikutaka kumwacha angamie. Ngoja nikueleweshe kidogo Zuu. Unajua utawala wa wachawi ukoje? Upo kikanda. Yaani kuna wachawi wa mtaa, kama katika mtaa mpo wachawi zaidi ya 5, mnaweza kukubaliana labda mkutane nyumbani kwa mmoja wenu, mkawa mnafanyia vikao vyenu huko. Kuna pia wachawi wa kijiji, yaani mnaweza kukutana labda wachawi wa mitaa mitatu au minne au zaidi, mkachagua kiongozi wenu, mkawa mnafanyia vikao katika eneo la wazi. Ndio maana sisi tupo pale. Tulikutana, tulikuwa wachache, ila tulikuwa ni wa vijiji tofauti. Pia kuna wa wilaya ambao mikutano hii si ya kila siku. Kwa wiki wanaifanya mara moja tu, Jumatano pamoja na Jumamosi. Pia kuna mikutano ya mkoa. Huu pia hufanyika kila tarehe ya mwisho wa mwezi. Pia kuna mikutano ya kitaifa. Hii hufanyika wakati mnapotangaziwa. Na hii mkuu Lusifa mwenyewe ndo anakuwepo katika kutatua matatizo yenu. Sasa mikutano hii mara nyingi sana hufanyika sehemu za Sumbawanga, Tanga, Shinyanga na sehemu zingine pia zile ambazo zinasifiwa sana kwa kuwa na wachawi. Sisi kwetu tulikuwa tupo 11, mimi na ndo nilikuwa kiongozi wao. Tukienda kiwilaya kulikuwa pia na kiongozi, yani mkubwa wetu. Kimkoa pia vivyo hivyo hivyo, na hata kitaifa tunapanda kwa ngazi kama ilivyo maaskofu wa jimbo, wa kanda, wa taifa. Lakini pia utapata kusikia mkuu wa kanisa ambaye labda ni mkuu wa makanisa yote. Na penyewe sisi ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini sasa kimkoa vivyo hivyo, kiongozi wa mtaa mpaka kijiji pia alikuwa anaweza kuongea na mkuu kupitia kuisikia tu sauti yake. Wa wilaya na kitaifa ndo hutokea kama anavyotokea pale alipotokea sisi au anapotawaza kuwa kiongozi. Sasa basi kama ndo hivyo, najua unajiuliza ilikuwaje ile siku akatokea na si kuna msaidizi wake, na kwa nini tusisikie sauti yake tu? Jibu ni kuwa uteuzi wangu uliendana na nguvu, cheo na bahati ya kipekee. Na kwa nini nasema ni bahati? Kwa kuwa muda wote ambao ningetaka kuonana na mkuu ningeonana naye. Bibi hakuwa na uwezo huo, hivyo hilo nilijivunia pia na mimi. Kwa maana hiyo, kwa wakati huo nilikuwa na nguvu kushinda za bibi yule au bibi yangu. Hivyo nilipanga itakavyokuwa lazima inakuwa. Na ndio maana nikatamani nimsaidie. Baada ya kumaliza kikao, watu kuelekea katika kazi zao, nikiwa Melina mwenye nguvu mpya, niliamua kurejea tena mahali alipokuwa anaishi bibi. Ila cha ajabu sikukuta nyumba zaidi ya ule mti wa mwembe. Ina maana aliyemfanyia vile bibi bado ana nguvu zaidi yangu. Na sasa ni nani?
Nilifikiria nikakosa raha. Sijui kwa ule muda bibi yangu alikuwa katika hali gani. Pale pale nilinuia kumuita Lusifa kimya kimya. Ghafla nikaanza kutetemeshwa kama nimeangushwa na shoti ya umeme. Nikatoweka kwa haraka na kutowekea chumbani kwangu. Kwa nini mkuu hajaja kunisaidia? Nikawaza pasi na jibu, kwani niliamini yeye pekee ndiyo ana nguvu kuzidi binadamu wote, wakiwemo waganga pamoja na waganguzi na hata pia majini na roho zote chafu. Wakati nikiwa katika mawazo yale, ghafla tena Lusifa akatokea katika pembe ya ukuta. Kilitokea kichwa tu chenye pembe mbili, jicho moja jekundu. Bibi yako si kwamba katekwa na kiumbe, bali bibi yako katusaliti, hivyo kuanzia sasa achana naye. Baada ya maneno yale tu, pasi na kutaka kusikiliza hata ningejibuje, Lusifa akatoweka. Hapo sasa nikawa nimeshapata picha. Kumbe bibi katusaliti na yeye yupo katika mateso. Ndivyo yalivyokuwa mawazo yangu, ndo kisa cha mkuu kuniambia tuachane naye. Je, bibi atakuwa kavunja mwiko gani basi mpaka apate mateso yale? Kwa akili yangu nilijua bibi atakuwa ndani ya mateso ya mkuu na nguvu zilizokuwepo pale ni za mkuu. Sikufikiria vingine zaidi ya vile. Nilifikiria sana, ila mwisho nikapitiwa na usingizi. Ilikuwa tayari ni saa 10 za usiku. Asubuhi niliamka na kufanya shughuli zangu kama kawaida. Kitu kingine, mdogo wangu Zuberi, nataka nikwambie kwamba baba alikuwa ni kijana asiyeamini kabisa mambo ya kishirikina. Baba yangu alikuwa bado mdogo tu, akiwa na miaka 34 na akifanya kazi katika mashina yake ya kukamua alizeti. Nilifanya kazi mpaka mida ya saa 5, baba akaja. Jiandae twende Makiungu kwa bibi yako, anahitaji kutuona na kuongea na sisi. Sijui ni kitu gani anachotaka kutuambia. Baba aliniambia, nilishtuka. Bibi anahitaji kutuona na ni kitu gani hicho anachotaka kutuambia? Mwanzo roho ilisita, ila nilitamani kuonana na bibi ili nijue anataka kusema kitu gani kile. Basi nilijiandaa nikapanda kwenye pikipiki ya baba tukaondoka. Kama nilivyosema hapo awali, toka Unyangupi tulipoishi na Makiungu hapakuwa mbali, hivyo dakika 5 tu tuliwasili Makiungu. Cha kushangaza, nilishtuka kuona nyumba ya bibi. Kwa mshtuko ulonipata mpaka nilitaka kudondoka kwenye pikipiki. Kwa bahati nzuri nikawahi kuweka miguu chini na baba akawa tayari kasimamisha pikipiki. Basi tukashuka na kuelekea ndani. Tulibisha hodi, mlango ukafunguliwa, tukaingia sebleni. Kwanza tulishtuka kumuona bibi mzima wa afya, tena akiwa mwingi wa furaha. Mategemeo yangu nilijua tutamkuta mgonjwa mahututi kitandani. Tukaingia ndani sebleni. Pale sebleni nikashtuka kwanza, mezani kulikuwa na kitabu kitakatifu cha Biblia. Ukutani kulibandikwa picha za mifano ya Yesu. Yaani nilibaki na bumbuwazi. Ghafla nikakosa raha, huzuni ikanitawala. Nikabaki nikimshangaa bibi. Alionyesha mwingi wa furaha na hata yale mateso niliyohadithiwa sidhani kama aliyapata. Bibi akaja akaketi kwenye kochi na kuishika Biblia yake. Taratibu akaanza kuongea. Nimewaita, kuna kitu nahitaji kuwaeleza. Nadhani Baba Melina utashangaa na hutoamini, ila huu ni ukweli na ya kupaswa uamini. Ni kweli kwa muda mrefu sasa, tena sana, nilikuwa ni mchawi, mchawi nilokubuhu, na nimefanya mengi mabaya, na hata mwanangu Mama Melina mimi ndiye niliyemuua na kumla nyama yake, lakini haikuwa roho yangu. Wote tulishtuka, si baba pekee, hata mimi pia. Inawezekanaje bibi anatoa tena siri zetu? Lazima nifanye kitu kabla hajazidi kuniharibia. Nikawaza pale pale, nikaanza kunuia maneno niyajuayo mimi. Ghafla nilianza kuchomwa na kuanza kupiga kelele, moto moto! Cha ajabu sasa, bibi akaishika ile Biblia na kuanza kukemea. Ghafla nilipoteza fahamu. Zuu, nikueleweshe kitu hapa. Kumbe ile siku ambayo bibi alinifukuza ni kama aliniokoa, kwani baada tu ya kuondoka kuna kijana mmoja mchungaji kutoka mjini alikuja Makiungu. Baada ya kufika pale, kuna roho fulani hivi ikamtuma apite pale nyumbani kwa bibi kutangaza Injili, akiwa na msaada wa watu watano, wasichana watatu na wavulana wawili. Wakaanza, na kwa bahati mbaya Na kwa bahati mbaya zaidi, nyumba walioanza nayo ni ya bibi. Waliomba wakachoma madubwasha yote ya kichawi. Bibi alipozinduka alikuwa mwepesi, mzigo wote umetuliwa. Akakabidhiwa Biblia, bibi akaokoka rasmi. Na usiku tulipomtembelea, kumbe nyumba ile ilikuwa na nguvu za kimungu na si za kishetani kama nilivyowaza, na ndo maana tulishindwa kuingia. Siku ile nyumba tuliyoiona, kwa kuwa sikuwa na umbo la kichawi. Basi baada ya bibi kuokoka akawa ni mfuasi wa lile dhehebu, na leo aliamua kutuita na kumwelezea kila kitu baba. Baba alikuwa mwelewa, alimsamehe bibi. Hivyo nilipozinduka sikuwa na nguvu zozote tena za kichawi. Mimi, baba na bibi tukaelekea nyumbani ambapo tulichoma tunguli zangu zote nilizokabidhiwa. Ila kiukweli moyo wangu bado ulikuwa mzito. Nilitamani kuwa mchawi. Nilihisi bibi kanidhulumu. Ila sasa ningefanyeje? Na nguvu sasa sina. Tulirudi nyumbani nilikuwa na hasira. Usiku wachawi wenzangu walinitembelea. Nilifurahi sana kuwaona. Bado waliniheshimu kama kiongozi wao. Msikilizaji, nini kitaendelea? Tuishie hapo sehemu ya 5 leo. Kesho tutakutana sehemu ya 6. Ninaitwa Sumai Salum, kwa heri.